Digital TV na leo tunakuletea transfer update zote ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Zipo taarifa nyingi sana. Kumbuka tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, kila timu zikijipanga huku na kule kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ambao ni bora, na ndio kipindi hiki cha vuta ni kuvute, huyu anamtaka yule na yule anamtaka yule. Wawakilishi wa mchezaji Pape Ousmane Sakho hawaridhishwi kabisa na kukosekana kwa muda wa kucheza kwa mteja wao ndani ya Simba, wakiamini Msenegal huyo anastahili muda zaidi wa kucheza. Kutokana na hilo, kwa mujibu wa taarifa nilizopata ni kuwa kuna baadhi ya ofa kumuhusu mteja wao ambazo zitakuwa na maslahi kwa Simba kiuchumi, ili Pos aweze kuondoka kusaka changamoto mpya sehemu nyingine. Tayari Pos ama Pape Ousmane Sakho ameandika barua ya kuvunja mkataba baada ya mechi dhidi ya Ruvu, huku mkataba wake ukitaka alipe mshahara wa miezi mitatu tu ili mkataba uvunjike. Mkataba wake ulikuwa miaka 3 tu na ameshacheza miwili tayari. Wanaamini kijana anastahili muda wa kucheza zaidi, japo mpaka sasa bado hakuna ofa mezani kwa Simba, huku zikitarajiwa mwishoni mwa msimu huu, na wawakilishi wake wakipambana kuhakikisha kwamba wanapata timu ambayo Pape Ousmane Sakho ataweza kwenda kucheza. Hii ni transfer update kutoka kwa Pape Ousmane Sakho. Lakini kwingineko tena, mlinzi wa kushoto wa klabu ya Simba Mohamed Hussein anamaliza mkataba wake na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mwishoni mwa msimu huu, na atakuwa mchezaji huru free agent, ambapo klabu kadhaa zimeanza kutuma ofa. Klabu za Afrika Kusini yani Kaizer Chiefs, Royal AM na Orlando Pirates wametuma ofa rasmi kwa management yake, huku Super Sports United wakimtumia mtu wakati kufikisha ofa kwa wakala wake. Aidha, Simba pia wameanza mazungumzo na Tshabalala ili aongeze kandarasi, ambapo kwa sasa wanapewa kipaumbele kikubwa kuanzia ofa yao na vipengele vingine vya kimataifa, japo hajasaini kandarasi zozote mpaka hivi sasa. Hizo ni transfer update ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Je, Tshabalala ataendelea kusalia pale Msimbazi au atatimkia kule kwenye klabu za Afrika Kusini? Usikose kuendelea kufuatilia Maswa Digital TV. Pia usisahau KuSubscribe, Kushare na kutoa comments kwa update nyingine nyingi zinazofuata. Naitwa Paul Yohana Samudi.